Mala akaingia kuzimu, akamwambia shetani, uko wapi? Yuko kwenye chumba cha mauti. Akaingia kwenye chumba cha mauti, akamnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, akamwambia imeandikwa, nitakupanda kichwa, nitakupanda kichwa. Hana mamlaka juu ya maisha yako shetani.
Oh, haleluya! Ninajua anainua vikwazo vingi, anakuletea magonjwa, magonjwa ambayo
wanasema madaktari
ya kwamba hautapona, magonjwa ambayo wanasema wachungaji ya kwamba hii ni kansa, ya kwamba huu ni ukimwi, ya kwamba ni magonjwa hayana dawa.
Leo ninasema hakuna kitakachokuzuia. Ninajua ya kwamba shetani analeta roho za mauti, roho za magonjwa, ili ukate tamaa, useme yuko wapi Mungu wangu?
Je, amelala? Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu halali. Je, hasikii? Yeye anasikia, anasema njoo tuhojiane, nikumbushe habari za maisha yako. Unataka kupona? Pokea uzima kwa jina la Yesu. Una haja ya kwenda kwa Kalimanzira, una haja ya kwenda kukanyaga mafuta. Sikiliza nikwambie, siku moja nikasema kama ilitakiwa tukanyage visima vya mafuta, Yesu angetuachia visima.
Hakutuachia visima, alituachia damu ya mwana kondoo.
Oh, haleluya! Wapo waliozuiliwa, wamezuiliwa na maneno. Kuna maneno katika kanisa, haijalishi ni mchungaji wako amenena, haijalishi ni askofu amenena, haijalishi ni shehe amenena, haijalishi ni rais amenena. Oh, haleluya! Usiogope mvua, iwe mvua iwe jua, ninahubiri. Oh, haleluya! Wangapi hawana nguo za kubadili? Wangapi hawana nguo za kubadili? Wangapi hawana nguo za kubadili? Unajua ni nini? Hii sio mvua ya baraka, kwa sababu linakwenda kutokea jambo sasa. Linakwenda kutokea jambo sasa. Oh, haleluya! Amina. Ipe nguvu microphone hii ili nimalize mahubiri haya. Oh, haleluya! Nitamaliza kwa nguvu, nitasimama mahali hapa. Oh, haleluya! Pengine microphone iendelee kufanya kazi. Tega sikio, ni dakika chache, ni dakika chache. Ninalituma tetemeko, tetemeko la ufufuo, Ziwa Tanganyika tetemeko, tetemeko la ufufuo, milima ya Makombe tetemeko, tetemeko la ufufuo,
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chochote kile kisikutenge na Bwana. Sikiliza, sikiliza, walimshitaki Yesu walipokwenda kwa Pilato, wakasema alisema atalibomoa hekalu,
tumelijenga kwa nguvu, tumelijenga kwa muda mrefu, alafu atalijenga kwa siku tatu. Lilikuwa ni shitaka. Pilato akasema mambo ya hekalu peleka kwenye baraza la Sanhedrini, halinihusu, hakuna sheria. Mwingine akanyosha mkono
akasema aliwakataza watu wasilipe kodi. Pilato akawaambia ule muujiza wa samaki wa shekeli ninaufahamu. Alimwambia Petro, kalipe ya kwako na ya kwangu, ili shitaka ni la uongo. Pilato akasema sioni shitaka lolote juu yake. Akauliza, je, yupo Herode yeye anayetawala Galilaya? Nimesikia yuko Yerusalemu. Wakampeleka Yesu kwa Herode, na Herode akamrudisha kwa Pilato. Pilato akasema kwa sababu Herode amemrudisha kwangu, maana yake naye hakuona shitaka lolote linalostahili mauti.
Ninajua watu wamekushitaki, ninajua watu wamekusemea mambo magumu, hata hutaki kusimama tena, hata hutaki kuonekana, unakimbia, unajificha, unasema hii ni madhabahu gani? Unasema hili ni kanisa gani?
Sikia nikwambie, mashitaka yao, kila roho ya uharibifu, kila roho ya mauti, kila maneno yaliyotamkwa juu yako leo ninayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya! Walimshitaki Yesu, walimshtaki Yesu. Pilato akasema sioni kosa la kumuua. Wanadamu ni watu wabaya, wanadamu wanaweza kuingiwa na roho za mauti, wanadamu wanaweza kutekwa na shetani. Wakalazimisha mpaka Yesu akabeba msalabani. Nami ninakutia moyo ya kwamba yafute mashitaka yote watu waliokushitaki. Mungu wa miungu anajua. Ndio maana Yesu alimsamehe Petro. Yesu ni mtakatifu, hata kama Petro alimkataa mara tatu. Alipofufuka akamwambia Maria Magdalena, kawaambie wanafunzi wangu na Petro na Samehe, usiogope, usiogope, usiogope yanayosemwa. Hata kama dhambi yako ingekuwa nyekundu kama bendera, anaisafisha leo iwe nyeupe kama theluji.
Oh, haleluya.